Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Ziongeza amekuwa daktari. Juss anasema kuna issue sana na hii track haijafika level ya kuitwa hit song. What's the problem with this jam, yani, according to wewe kama Juss?
Hiyo ngoma
Kwenye microphone sasa, sababu hii ni on the record.
ngoma beat imepigwa poa.
Beat iko poa.
Lakini mastering ya beat, mi simsikii.
Uelewi Skymer anaimba nini?
Sisikii yani kenye naimba, unanipata?
Any word unasikia chorus peke yake.
Nasikia tu chorus tu.
Yeah.
Una get? Alafu chorus si mbaya, but akiingia kwa verses ako outside.
Okay. Ako out kabisa yani.
Yeah, mi huambianga wase reality, na hata ukienda pale utaambiwa the same. So in the meantime hatukuwa hapa juu yake, ni ile tu.
Definitely. In the meantime tuko hapa juu ya kazi yako mpya The Vegas King, Dufla Diligon, that's the song.
Yeah, the Vegas, yeah man, featuring Dufla Diligon. Na najua wanaingoja sana.
Wanaisubiri sana.
Yeah.
Tuipress ama tusipress?
Waguzie bro.
Niwashikishe kidogo yani.
Waonjeshe.
Hii ngoma
Usikie, nataka usikie tofauti
kati ya daktari na King.
ya daktari na the king. Unajua daktari ni mimi, nitamwambia enda utibu ile mnyama ni mgonjwa. Kuna mnyama mmoja ni mgonjwa kwa industry, enda atibu ile. Sasa at least daktari anakaribia, anakuja, niaje, naomba ruhusa ya kwenda kutibu mtu ni mgonjwa.
Okay.
So nisipompea hiyo ruhusa hawezi enda kutibu mtu.
Okay.
Kuna wanyama wengi sana kwa hii industry yetu ni wagonjwa sana.
Ni wagonjwa.
So anaomba.
Tutakuja kutaja hao wanyama baadaye. Hii ngoma iko na title controversial sana.
Yeah man. Aha.
Ukini
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.